Jua mvua imeniangukia, mina kesha na dua, ipo siku nitashinda. Karibu mjini, kuna mambo mengi. Karibu mjini, utaona vingi. Karibu mjini, kuna mambo mengi. Karibu mjini, oh, utaona vingi.
Unajua unanishangaza sana ukiwa unalia wakati hiyo ni biashara. Na mimi nimelipa pesa yote kwa ajili ya kuenjoy na wewe. Sasa kosa langu mimi hapo liko wapi? Anyway, acha mimi niondoke. Ila nimejisikia fahari sana kuvunja usichana wako. Na kupongeze kwa kujitunza mpaka kufika umri huu.
Karibu mjini, utaona vingi. Karibu mjini, kuna mambo mengi.
Kaka, samahani, naomba unisaidie kurudi nyumbani.
Mume wangu mdogo wako amenipigia simu. Hey, mbona amesononeka mno jamani? Yaani mpaka nimemwonea huruma. Yaani tumbo langu mpaka limecheza kwa kweli. Mume wangu nachoomba umsamehe. Yaani ameomba msamaha. Ha, mbona ukubwa dawa jamani? Umsamehe mume wangu. Amekosa sababu kichwa toka tumboni mbona kigumu sana. Mdogo wako yule jamani.
Sawa, mimi nimekwisha msamehe. Nitampigia simu kumjulisha kwamba nimemsamehe.
Ukubwa dawa wanasema wakubwa. Jamani, mbona mimi mwenyewe nimefurahi sana. Kumsikia kwamba umemsamehe. Ha, mbona ukubwa dawa huo.
Vipi? Umemkuta?
Hayupo na mlango wake kafunga.
Haya, basi sawa, nenda kacheze.
Umeona mume wangu? Nimekwambia huyu hapa yani heshima hana. Yaani ametudharau, ametutoa akili jamani, kama sio ndugu zake. Mwenye kama mwenyewe simpendi. Baada ya siku hiyo kusema eti kamsafisha mke wake, mimi nimepata tabu. Ah, mbona mimi simpendi kwa kweli. Alafu kingine, huyu mtoto amekuwa jeuri. Kwa kweli sio babake wala sio mama yake. Na ndio maana hata kwenye makaburi hataki kwenda.
Basi mke wangu, punguza ukali wa maneno. Jinsi unavyozungumza utanitia hasira, naweza kumpa paka lazi huyu.
Sasa umpe mwangu, mbona unachelewesha hiyo lazi?
Ah, basi aache bwana, tuendelee na mada zetu zingine.
Amenikera mimi.
Kubwa. Hassan, umefuata nini kwangu na ni nani kakuelekeza mimi naishi hapa?
Mke wangu, ni miaka mingi sana hatujaonana. Ni bora unikaribishe kuliko univamie na maneno kiasi hicho, kwa sababu mimi sijaja kishari hapa. Nimekuja kutafuta amani na familia yangu.
Bwana Hassan, koma kabisa kuniita mimi mke wako. Na lingine tambua, mimi sina familia na wewe.
Mama Naifat, Mimi nimeshatambua kosa langu. Mimi nipo hapa kwa sababu ya kuomba msamaha wewe na watoto wangu.
Nasema watoto. Watoto wepi? Watoto wichi? Kuna watoto ambao wamezaa na mimi wewe? Miaka 20 imepita we mwanamume. Hujui watoto wako wanaishi wapi? Hujui wanakwendaje shule, hujui wanavaa nini, hujui wanakula nini. Eti leo unakuja watoto. Mwanamume una roho mbaya wewe, nakuchukia.
Mama Naifat, upo sahihi kwa hicho unachokisema, lakini nimekutafuta kwa muda mrefu pasipo mafanikio. Tafadhali mke wangu, naomba unisamehe. Nimetambua kosa langu, na pia ningependa watoto wamtambue baba yao.
Bwana Hassan, kitu sichokijua ni kwamba watoto wako wameshakufa kitambo. Hauna watoto tena.
Nini?
Oya babu. Oya. Time ijichenge.
Wewe nani? Nipe vitu vyangu.
Vitu gani? Ulinikabidhi mimi? Janja nisikilize. Hapa town ujue tumia akili. Yaani ukiona una hivyo vitu vyako ujue ushapigwa. Kwa hiyo jichenge tu.
Na ndo mmenibebea hadi simu yangu. Ah, mzee, acheni utani bwana. Unajua mimi mwenyewe ni muuni kama nyinyi. Nipe vitu vyangu mzee.
Kwa hiyo janja unanikolomea.
Vitu vyangu mzee utatua, nipe vitu vyangu baba. Baba, mimi mwenyewe muuni nimepinda mzee. Mimi mwenyewe ni msela, msiona mimi mshamba mkadhani mkanionea hivi hivi, vitu vyangu mnibie niwaache. Nipe vitu vyangu baba. Dua.
Nisikilize. Yaani kama umepinda mimi nimenyongolota. Niache.
Sikuachi mpaka Sikuachi.
Niache.
Nipe vitu vyangu.
Gogo. Nisikize hebu shimeni. Nitakuja nikupasue bure.
Sikutamani, sikutamani amikuwa hivi hivi, oh. Na sikudhani, sikudhani ningeishi.
Marahaba mwanangu, pole. Naona leo mboga zimeisha, matunda yameisha leo.
Namshukuru Mungu.
Hongera.
Asante mama.
Ila mimi roho inaniuma sana, ni usiku unazunguka na matunda. Yaani watu usiku wamelala, wewe ndio unaenda kutupambania, yaani wengine wamelala usingizi, wewe ndio unakesha barabarani kweli mwanangu. Na aliyakuwa kaka yako yupo ndio alitakiwa kuyafanya yote haya. Lakini yeye hasikii lolote wala tusaidii lolote. Ila Mwenyezi Mungu atakulinda.
Amna mama, usijali. Okay mama, tuachane nayo. Shida nini?
Yaani na mawazo kwanza. Kama mzazi unatoka usiku unaenda kuuza matunda ili tule. Naona mawazo, yani mambo mengi sana kila kukicha, mambo yabadiliki, yanakuja mengine mapya. Hata sijui mwisho wake ni nini. Sijui. Nakuonea huruma na dawa zangu zimeisha.
Sikutamani amikuwa hivi,
Usijali mama. Mimi niko nawe.
oh.
Asante mwanangu, nakuchosha.
Na sikudhani, sikudhani ningeishi
Usijali. Haya, mimi ngoja niende ndani.
Haya mwanangu.
hivi, oh. Najua Mungu anajua haya nayopitia, ipo siku nitashinda, Shinda jua mvua imeniangukia, mina kesha na dua, ipo siku nitashinda. Karibu mjini kuna mambo mengi, karibu mjini utaona vingi. Karibu mjini kuna mambo mengi, karibu mjini oh, utaona vingi oh, ah, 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 ah,
Sister, karibu.
Asante. Hali ya mama sio nzuri, sia yake hairidhishi hata kidogo. Nahisi nishati yake imefikia tamati.
Naifati mdogo wangu. Nilishakwambia mambo yangu hayajakaa sawa kwa sasa. Hivyo sina pesa kumzingatia bi mkubwa kwa chochote kile. Ombi langu kwako, hebu nisaidie katika hilo kwa kipindi hiki.
Kama wewe ukisema hivyo, ni nani ambaye atasimama kidete kumsaidia mama yetu? Kaka, tambua mimi ni mtoto wa kike na isitoshe sina kazi. Au unataka usikie mama amefariki ndo nafsi yako itafurahi, si ndio? Nijibu.
Wifi, habari yako?
Wewe unasalimiwa, hausikii au?
Nahitaji kujua utanipa pesa nikamsaidie mama au niondoke?
Sio kama simpendi mama, bali sina pesa kwa sasa. Halafu Naifati, wewe unafanya biashara ya matunda, unatoka usiku na kurudi asubuhi, na ukirudi matunda yote unakuwa umemaliza. Hii tafsiri kwa kuwa unapata hela. Sasa hebu mnunulie mama dawa kwa kipindi hiki.
Sikia tena, nisikilize kwa makini. Kama hutopata baraka kama hutomsaidia mamako aliyekuzaa, eka hilo akilini.
Malaika, mimi siwezi kukuruhusu uondoke. Utasababisha nigombane na bosi. Ni bora ungemsubiri aje kukuruhusu yeye mwenyewe.
Unadhani napata wapi ujasiri wa kumsubiri mtu aliyejaribu kuharibu maisha yangu, aliyenizalilisha na kuuza mwili wangu kwa wanaume pasina ridhaa yangu? Naumia sana. Tafadhali niache niondoke.
Ina maana madam akuambia biashara utakayo kuja kuifanya?
Unadhani kama Jivan angeniambia ukweli mimi leo ningekuwa hapa?
Madam, afadhali umefika. Malaika anataka kuondoka na nimefanya kila namna kumzuia anielewi.
Nifuate ndani.
Kweli nimeamini kwenye kila utamu uliopitiliza kuna uchungu uliojificha nyuma yake. Nahisi nitakuwa na maumivu ya kudumu endapo nitampoteza Malaika. Nimejitengenezea kiza kizito na sijui ni nani atakayekuja kunimulikia nuru ili nimuone nimpendaye. Na nimeamini kwenye kila baya kuna zuri la kujifunza. Sipaswi kumwamini yeyote yule. Dar es Salaam ni kubwa. Ni wapi nitampata Given ili anipe malaika wangu?
Malaika nakuita, malaika nakuita. Haya ndo mapenzi, mapenzi, haya ndo mapenzi, mapenzi, haya ndo mapenzi, mapenzi.
Baby, mama anaumwa sana. Naomba unisaidie 50,000 sasa hivi tafadhali. Ina maana huwezi kunisaidia mpaka nikupe mwili wangu? Sawa, baki na pesa zako.
Hivi tokeo umekuwa na huyo Makoti wako, ni lini ashakupa pesa nyingi kama hizi? Acha ujinga wewe. Malaika, kuna wakati inabidi uchanganye ubongo wako kwenye kufanya maamuzi. Unadhani kwenda kijijini ndio umeshinda safari yako ya mafanikio? Acha ujinga wewe. Maisha hayaji kirahisi kama hivyo unavyodhani. Ukiendelea na hiyo tabia yako, utakufa maskini maisha yako yote. Msichana mzuri, umeng'ang'ania vijana vya ajabu ajabu. Sio Makoti atakupa nini wewe? Akili kichwani mwako. Shauri yako.
Hivi unajua wewe ndo sababu ndugu zako kunichukia? Yaani mpaka jamii kwa ujumla inajua mateso wanaopitia mama yako, mimi ndo sababu. Kitu ambacho sio kweli. Hivi naomba nikuulize swali. Kama unashindwa kumthamini mama yako aliyokuweka tumboni miezi 9, jua lake, mvua yake, na kuna kipindi alipigwa na baridi ili wewe upate joto. Hivi unaweza kumthamini mama yangu kweli wewe, mwanamke ambao hajakuzaa? Sina kuuliza.
Lisa, hivyo nadhani sina mapenzi kabisa na bi mkubwa, sio?
Halafu wewe ni mke wangu. Unafahamu fika sina pesa. Unataka nifanyaje?
Hivi Marebo, naomba nikuulize swali. Unataka upate mpaka mamilioni, mabilioni ndio uweze kumsaidia mamako? Hizo 300, 100 unazopata, toa shilingi 50, msaidie mama. Yule ni mama yako. Asinge kuwepo yeye, wewe usinge kuwepo hapa duniani. Sasa naomba unisikilize. Usipojirekebisha hiyo tabia yako, nitaondoka na talaka yangu utanipa. Sasa unaenda wapi? Wewe mwanaume mbona unakuwa na tabia mbaya? Yaani nakwambia unaondoka unasusa chakula. Yaani kukwambia ujirekebishe unasusa chakula. Marebo.
Nakuruhusu uende mjini ukafanye kazi.
Malaika, we ni mzuri. Afu nakufahamu tokea utotoni. We ni mchapakazi. Kwa hiyo natumai ukienda mjini utapata mafanikio zaidi ya mimi.
Sikutamani, sikutamani amikuwa hivi hivi, oh. Na sikudhani, sikudhani ningeishi hivi, oh. Najua Mungu anajua haya nayopitia, ipo siku nitashinda, shinda. Jua mvua imeniangukia, mina kesha na dua, ipo siku nitashinda. Karibu mjini kuna mambo mengi, karibu mjini utaona vingi. Karibu mjini kuna mambo mengi, karibu mjini oh, utaona vingi oh, ah, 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 ah.
Makoti, umeingia lini mji huu?
Matulanga baba. Ah, wewe acha tu baba. Ndo nimefika leo. Ila leo nikuta ndugu yangu. Nimepata matatizo mazito.
Tatizo gani tena?
Na huwezi amini hapa nilipo, nimeibiwa kila kitu baba.
Da, pole sana ndugu yangu. Hii ndio Dar es Salaam.
Ah, kweli nimeiona baba.
Basi tuondoke.
Ah, shukuru sana.
Twende.
Ah, Matulanga.
Makoti.
Mimi sioni sababu ya wewe kukasirika. Sisi wote tulishapima na vipimo vimekuja tuko salama. Sikuona umuhimu wa sisi kutumia kinga.
Mimi nitajuaje umepita na wanawake wangapi mpaka kufikia kwangu? Au kwa sababu nimekwambia na shida ndio maana unanifanyia hivi?
Come on darling. Leo umenipa penzi zuri sana. Nilikuwa nimechukia, lakini umeweza kuirudisha furaha yangu.
Nipe changu.
Leo nitakupatia 100,000. Alafu baadaye nitakuja kwa Jiven, tutaenjoy kwa pamoja. Nitakupatia zaidi ya hizo. Sawa?
Siku ya leo umenikera sana.
Punguza hasira.
Angalia kwenye simu yako.
Sikutamani, sikutamani amikuwa hivi hivi, oh. Na sikudhani, sikudhani ningeishi hivi, oh. Najua Mungu anajua haya nayopitia, ipo siku nitashinda, shinda, jua mvua.